Ukisikia dunia ina mambo bwana, hutaki kushangaa kwa sababu hayo mambo unatakiwa kukutana nayo wewe binadamu na wala sio mtu mwingine. Na kuletea trending story kutokea pale mtandaoni, Instagram, lakini pia all over the internet by the way, kutokea kwake Rayvanny Vanny Boy pamoja na bosi wake Simba Diamond Platnumz, baada ya kuonekana kwamba hawa watu kumbe hawajaachana vizuri, kwa sababu Rayvanny aliposti video na kusema kwamba anashukuru sana management ya Wasafi kama record label ambayo imemshikilia kwa muda mrefu baada ya kutokea kule Tip Top Connection na Diamond Platnumz kuona kipaji hicho na alitamani kumuendeleza na finally Mungu ameweza. Kwa hiyo Rayvanny ameshakuwa msanii mkubwa na akaamua kujitegemea mwenyewe kwa kuanzisha record label yake mpya ambayo ni Next Level Music. Baada ya wakati fulani kabla ya kutoka Wasafi alikuwa anatupa hizo taarifa za kwamba atataka kuondoka Wasafi na vitu kama hivyo hapo. Though kwa nchi kama Nigeria unaweza ukawa na record label yako lakini pia ukawa katika record label ya mtu mwingine. Kwa hiyo hii Rayvanny aliichukulia kama tofauti sana, akaamua kuweza kujitegemea mwenyewe, na tuliona video pia ambayo alituaga akasema kwamba nashukuru sana Wasafi kwa kumlea na kumfanya yeye sasa hivi anajulikana kama Rayvanny Vanny Boy, msanii mkubwa, amechukua BET lakini pia amepanda matamasha makubwa kuweza kuperform. Sasa tulifahamu kwamba hawa watu wawili wameachana vizuri, kumbe not, kwa sababu siku ya jana Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz walionekana wakiwa BASATA, posta huko wakiwa wanakimbizana kimbizana, na kwa habari za juu juu inasemekana kwamba Diamond bado analalamika kwa sababu Rayvanny anataka kuondoka na kila kitu chake, umeona? Kwa sababu kuna makubaliano ukiingia kwenye record label. Tunafahamu WCB pale msanii anakula zake asilimia 40 na management inakula asilimia 60 kama asilimia ambazo zitasaidia pia kupush kazi za msanii, lakini inaonekana kama makubaliano ya Rayvanny pamoja na WCB hayakuenda vizuri kama tulivyokuwa tunafikiria, kwa sababu haiwezekani ukiwa umetoka kwenye record label afu ukawa na misukumo ya huku na kule. Inaonekana kabisa hawa watu hawajatoka kwa amani, japokuwa kwenye mtandao walituzingua tu. Na ukifuatilia vizuri Diamond Platnumz ni kama kuposti kumshukuru Rayvanny kuweza kuwa katika record label yake ya WCB, na alikausha tu. Rayvanny ndo aliamua kushukuru na kusema kwamba anaondoka. Sasa hivi kinachosemekana ni kwamba yawezekana kuna madai mengi sana ambayo Rayvanny anataka kuondoka nayo, yani kuna mitonyo kibao ambayo Rayvanny anataka kuondoka nayo kutoka WCB, na Diamond hataki hilo kwa sababu kupitia mahojiano yake yaliyopita na DW kule nchini Ujerumani, I mean Ufaransa, aliweza kusema kwamba muziki ni biashara. Unaona sisi tunavyochukua vijana waliopo katika lebo tofauti tofauti. Kwa mfano alivyochukuliwa Malomboso kutokea Mkubwa na Wanawe na akaletwa kuitwa Mbosso, na alivyomchukua Rayvanny kutokea Tip Top Connection kama rapper na kumleta WCB kama mtu ambaye anafanya Bongo Flava. Aliendelea kusema na nukuu maneno ya Diamond Platnumz, alisema kwamba ila wanapokuja kwetu sisi wanajua kuimba, tunachukua kile kama kipaji na tunafanya kuwa biashara kiweze kumuingizia hela, ndio maana wasanii wa Wasafi wanakuwa wakubwa na matajiri. Alisema hivyo Diamond Platnumz. Lakini pia aliendelea kusema kwamba biashara inapokuja kuwa kubwa, wengi vijana wanaleta shida, ila ijulikane tu kwamba hile ni biashara na wanatakiwa kufuata nini? Wanatakiwa kufuata miiko ya biashara, kwa sababu unapoingia katika record label wanakuambia kabisa bwana, asilimia 60 tutakuwa tunachukua sisi record label katika kuhakikisha unaingia studio, music video na vitu kama hivyo hapo. Asilimia 40 basi kaa nayo wewe, uweze kuilisha familia yako na mambo mengine ya kisanii. Hii inaonekana kama imekuwa ni against wasanii wengi sana ikiwemo Rayvanny, kutokana na hii story ambayo inaendelea sasa hivi. Inaonekana kama vile WCB hajaondoka kwa amani. Inawezekana anadaiwa mkataba wa kuisha au ana shida ambazo hatuwezi kuzijua mpaka sasa hivi, mpaka pale watapoweka wazi. Endelea kuwa na sisi Bongo Plus TV, tutakuletea udaku wote ambao unaendelea kutokea pale mjengoni WCB Wasafi. Mimi naitwa Lil CK, your daily host. Usisahau kusubscribe hapa Bongo Plus TV, kutana notification, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV. Mimi natumia Lil CK, your daily host. Thank you for your time.